Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya nikiripoti kutokea hapa jijini Dodoma. Na leo ripoti inamhusu makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, ambapo ameeleza wapi alipo dereva wake Adam Bakari ambaye alikuwa naye wakati aliposhambuliwa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana mwaka 2017 hapa jijini Dodoma. Akizungumza leo Mei 9 mwaka huu 2023 jijini Dodoma alipotembelea gari yake kwa mara nyingine, Lissu amesema dereva wake huyo yupo nchini Ubelgiji, alipatiwa hifadhi na serikali ya nchi hiyo. Lissu amesema kipindi alipopata matatizo alienda na dereva wake huyo nchini Ubelgiji kwa ajili ya masuala ya kiusalama kwa dereva huyo. Aidha, Lissu amesema dereva huyo anaendelea vizuri nchini Ubelgiji na amepatiwa mafunzo ya lugha na serikali ya nchi hiyo, na kama kurudi hapa nchini atarudi muda wowote, kwani hapa ni nyumbani. Lissu ameongeza kwa kusema kuwa kama serikali inamhitaji dereva huyo kwa ajili ya ushahidi kwa jeshi la polisi, inabidi mwanasheria mkuu wa serikali aandike barua kwa mwanasheria mkuu wa Ubelgiji ili kumwambia arudi hapa nchini kwa ajili ya kutoa ushirikiano. Hii hapa ripoti kamili, Tundu Lissu akizungumza kwa ukubwa zaidi.
Dereva wangu anakaa Ubelgiji. Nilivyohamishiwa Ulaya kwa sababu za kiusalama, usalama wake, kwa sababu usalama wake ulikuwa kwenye mashaka vile vile, ilibidi na yeye apate visa ya serikali ya Ubelgiji. Kwa nilienda naye Ubelgiji. Alipelekwa na serikali ya Ubelgiji, na wamemsomesha, wamemfunza lugha, anajua kilugha, mimi kimenishinda. Anaishi kule. Unanifahamu? Kama kuna haja ya kurudi, atarudi nyumbani kwao.
Yeye atakuwa sehemu ya maelezo, atapatikana.
Haya ni mambo ambayo yanatakiwa yafanywe na jeshi la polisi na serikali. Kuna sheria inaitwa hivi, sheria ya kusaidiana katika masuala ya jinai. Kama kuna shahidi anatakiwa atoe ushahidi kwa jeshi la polisi, mwanasheria mkuu wa Tanzania anamwandikia mwanasheria mkuu wa nchi aliko shahidi kumwambia tunataka huyu mtu aje nchini, aje asaidie kwenye uchunguzi wa jambo la jinai. Ndio sheria ya Tanzania. Haya maneno haya kwamba amekimbia sijui nini, kama nilivyosema ni maneno ya kijinga tu. Kwa kama wanataka ushahidi wake, wanafahamu utaratibu wa namna ya kupata. Si haya maneno ya rejareja haya wanayolishwa Watanzania.